Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo, na hapa na ripoti kutoka mkoani Iringa. Halmashauri ya Mafinga mji imevuka lengo la ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 2023 2024 na imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 6.2 ikiwa ni sawa na asilimia 113 katika bajeti iliyopangwa ya shilingi bilioni 5.52. Taarifa hiyo imetolewa leo na mkurugenzi wa halmashauri ya mji Mafinga Bi Fidelisa Myovela katika mkutano wa baraza la madiwani uliofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya mji Mafinga, ambapo amesema lengo kuu ilikuwa ni kukusanya zaidi ya bilioni 5 ambapo walifanikisha kukusanya zaidi ya bilioni 6 ambapo ni sawa na asilimia 113. Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Mufindi Dr. Linda Selekwa amepongeza halmashauri hiyo kwa kuzidi lengo la ukusanyaji wa mapato kwa mwezi Julai, na huku akisisitiza kwa kusema ukusanyaji wa mapato ni uhai wa halmashauri yoyote. Hivyo amewapongeza kwa kazi nzuri na huku akiwataka kuongeza juhudi na ushirikiano zaidi ili kuweza kuvuka malengo zaidi hasa kwenye ukusanyaji wa mapato.
Ndugu zangu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii ya kukutana pamoja leo katika kikao chetu kikubwa kabisa cha baraza letu la madiwani kwa kipindi cha robo ya mwaka kuanzia Januari hadi Machi 2024. Lakini ni April mpaka June 2024. Awali ya yote niseme kwanza pongeze sana baraza hili la madiwani kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kufanya. Ukiona halmashauri inatembea inapiga hatua kubwa, basi ujue ukiona vyaelea vimeundwa. Kwanza kabisa la msingi kabisa ni kuwapongeza kwa mapato. Tumeona kwa mwaka huu ulioisha Julai mmeupiga mwingi, mmezidi 100% mpaka 113, si ndio mkurugenzi? Tumepata mapato yetu, tumezidi hata lile lengo ambalo tulipangiwa. Kwa hiyo niwapongeze sana sana baraza pamoja na halmashauri yote mkiongozwa na mkurugenzi kwa kazi kubwa ambayo mmefanya katika sekta hii ya ukusanyaji wa mapato. Tunafahamu mapato ndio uhai wa halmashauri yoyote, na ukiona imefika hapo basi ujue kuna watu wamejipinda wakafanya kazi na tukaweza kupiga hatua. Lakini pia niwapongeze sana kwa uchaguzi. Najua hivi karibuni mlikuwa na uchaguzi wa makamu mwenyekiti. Nikukupongeze sana makamu mwenyekiti kwa kushinda kwa mara nyingine tena kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi kabisa kuiongoza halmashauri yetu hii ya mji Mafinga kwa kushirikiana na mheshimiwa mwenyekiti. Ni imani kubwa umepewa na nina imani utaendelea kukitendea haki hichi kiti kwa sababu ni kawaida yako. Lakini ndugu zangu, niwapongeze pia tena kwa ugeni mkubwa tuliokuwa nao wa waziri mkuu. Tumeona amepitia miradi yetu mingi, lakini moja ya miradi ni ile ambayo mmeipitisha nyie kwa mapato ya ndani, kafika hatua hadi mkapitisha mkopo wa NHIF tukajenga yale majengo pale, lakini na Mheshimiwa Rais naye akatuona tukaongezewa fedha na serikali kuu tukajenga yale majengo mengine pale, ICU, laundry pamoja na maternity complex. Niwapongeze sana kwamba mmeweza kuwa mnapitisha fedha za kusimamisha miradi mikubwa kama ile. Kwa kweli mnastahili pongezi kubwa. Lakini lingine ambalo nimesema niwapongeze ni namna nzima ambayo tumekuwa tukifanya miradi yetu ya maendeleo. Kwa kweli katika upande wa halmashauri ya mji Mafinga kiongozwa na mkurugenzi wetu hapa na wataalamu wetu wako hapa wenye sekta zao, kwa kweli mmefanya kazi kubwa, kazi nzuri. Miradi yenu ni mizuri mingi tunayoipitia tunapoenda kwenye ziara, tumeona kazi, mnafanya kazi kubwa na mnafanya kazi nzuri katika swala zima la usimamizi wa miradi. Lakini nitumie nafasi hii kushukuru pia tena kwa mara nyingine serikali kuu. Tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 2 mwezi Juni tu hapa kwa ajili ya miradi ambayo nafikiri ujenzi wa sekondari na msingi. Kwa hiyo mimi niseme tu sina shaka na nyie kwamba mtaenda kusimamia ile miradi na itaenda kuwa mizuri kama kawaida yetu, si ndio jamani? Lakini mwisho kabisa niendelee kusisitiza chapakazi na uadilifu Kwa wenzetu wa halmashauri kwamba hii iwe desturi yetu ya kila wakati, tuhakikishe kwamba tunasimama kwa uadilifu na wachapakazi ili kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inapiga hatua. Bila kusahau ushauri wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipokuja mara ya mwisho kusalimia kwenye baraza hili, alisema jambo moja kubwa la msingi ambalo mimi kama mkuu wa wilaya nina jukumu la moja kwa moja la kuhakikisha kwamba tunalitekeleza. Alizungumza swala la kuwa na miradi mikubwa kabisa, na sisi kama halmashauri ya mji tulisema tutakuja na swala la shopping mall, na bahati nzuri mkurugenzi aliniambia wa mheshimiwa madiwani hilo pia waliliridhia. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kama tukiweza kutekeleza huo mradi, nina uhakika hata vizazi vitakavyokuja vitatushukuru kwamba kuna baraza la madiwani lilikaa na madiwani kadhaa ambalo linaweza lisijirudie tena likapitisha mradi huu mkubwa wa kujenga shopping mall katika mji wetu wa Mafinga kama sosi ya mapato, lakini pia kama kuboresha upatikanaji wa mahitaji kwa watu wetu.